Waje inakuwa vipi mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz na mashabiki wa Zuchu. Video hii ya Zari the Boss Lady akiweka wazi kuhusu penzi lake yeye na Diamond Platnumz, anakuambia toka awe na mahusiano na Diamond Platnumz zaidi ya miaka 4, hakuwahi kumchiti Diamond Platnumz, na amekuja na kuelezea sababu ambazo zilimfanya yeye aachane na Diamond Platnumz. Inaonekana Zari the Boss Lady alikuwa anampenda sana Diamond Platnumz, sema Diamond Platnumz alileta mapicha picha tu, ndio maana Zari akaamua kuchukua uamuzi huu. Moja ya video ambayo mashabiki wa Zuchu wamekuja na kuendelea kumshauri wakidai ya kwamba inapaswa amsikilize Zari the Boss Lady, yaani Zuchu yapaswa amsikilize Zari the Boss Lady hiki anachokiongea. Je, wewe utaongea nini baada tu ya kusikiliza maongezi haya ya Zari the Boss Lady akielezea kutoka moyoni kabisa kuhusiana na Diamond Platnumz alichomfanyia? Hebu tutazame moja ya video hii hapa, tukirejea
Mimi vile nimeachana na Diamond. Sasa ukweli kabisa, mimi I never cheated on Diamond. Miaka karibu tulikuwa tunaingia miaka 4. Over my life, over my kids' life, to lose everything that I own today, including my soul. Mungu kabisa is my witness. I never cheated on that man.
tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo Zari the Boss Lady akisema ya kwamba yeye ndani ya miaka 4 ambayo ameishi na Diamond Platnumz hakuwahi kumchiti na wala hakuwahi kuwaza kwamba hatamchiti na wala hajaweza kumchiti, lakini Diamond Platnumz inasemekana ya kwamba yeye alimchiti Zari the Boss Lady, ndio maana Zari the Boss Lady akaamua amwache. Huyu hapa akaja akasema kwamba mwanamke hachiti bila sababu, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aliyemsuka Boss Lady Yebo hapana, akamatwe jamani. Aliyemsuka Boss Lady Yebo akamatwe jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Wema na yeye alilia hivyo hivyo, huyu Zuchu asubirie achelewe tu, aache kujivunga, angalie wenzake walifanywa nini. Unaambiwa Wema Sepetu na yeye alilia hivi hivi, alilia na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata Zuhura kuna kitu cha kujifunza kwa watangulizi wake, kina Wema Sepetu, kina Zari the Boss Lady, Tanasha Donna, Hamisa Mobetto. Je, kwa nini hawa walitoka wanalia kwa Diamond Platnumz? Je, Diamond Platnumz ana matatizo gani? Kweli anaweza kuwa amejirekebisha au hivi na vile, lakini inapaswa ujue wenzako walifanywa nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba of course kweli mwanamke hawezi kuchiti bila sababu. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona penzi la Zuchu na Diamond linakunyima usingizi we dada? Unaambiwa mbona penzi la Zuchu na Diamond Platnumz linamnyima usingizi Zari the Boss Lady. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba alimnyima usingizi wala hata kidogo. Namchulia Zari tuna watoto wake. Zari na Zuchu walikuwaga nao wakati walikuja kumtembelea. Zari anampenda Zuchu. Zari alimwambia Fantana Diamond yuko na girlfriend, mbona anamtetea Zuchu tuna amemfollow Zari tena vizuri sana, wewe ndo unaona zako tu da. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zari hawezi kumwonea wivu Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wacheni kutusumbua na yaliyopita jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba fuata yako Zuchu atawatoa roho jamani. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Zuchu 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 kozi kwa sasa yuko na Diamond Platnumz, lazima aongelewe. Ukiulizwa hata wewe lazima useme yes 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 boss lady. Kasema ukweli kabisa, ni Diamond ndo alikuwa na makosa jamani.
Unaambiwa Zari the Boss Lady amezungumza ukweli ambao ameweka wazi kila kitu na wala hajaficha kitu chochote kwamba Diamond Platnumz alikuwa na matatizo, alikuwa na makosa. Diamond Platnumz ndo alimchiti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa mwanaume gani asiyechiti jamani, huyo anahisi nini jamani? Lakini sasa nyie mnajua friendship with the best ndo hivyo Diamond na Zuchu, kwa hiyo wala msijisumbue katika penzi lao. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ukipenda mwanaume kuchiti inakuwa ngumu sana. Sema mwanaume hata umheshimu vipi, naye anapenda asipopendwa. Unaambia ukimpenda mwanaume, yani kukuchiti, yani mwanamke akimpenda mwanaume kumchiti ni kazi ngumu sana. Lakini sema mwanaume hata umpende vipi, hata umheshimu vipi, na yeye atapenda asipopendwa. Lakini huyu hapa akasema yule Talent Square, yule trainer wa P Square, Diamond aliona SMS zako kwa simu yake. Unaambiwa yule trainer wa P Square Diamond Platnumz aliona SMS zake kwenye simu yake akiwa na chat, sijui nakupenda, nimekumisi, tukutane, sijui nini na nini. Kwa Diamond Platnumz naye akachukizwa na kitendo hicho. Mmoja wa mdau huyu ameandika maoni yake hayo. Hebu na wewe andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.